Jamani, mambo vipi kwanza? Wazima? Habari za Jumatatu. Maana tunasalimiana kama Radio Tanzania. Hey! Ndugu zangu, nichukue nafasi hii na nyinyi wa Tanzania wote kwa ujumla, tuchukue nafasi hii tumuombe kaka yangu, ndugu yangu Rayvanny. Rayvanny na Fahyma wana ugomvi mkubwa sana. Rayvanny na Fahyma wameachana. Rayvanny kahama nyumbani kwake. Rayvanny anaishi sijui wapi, kapanga huko na mwanamke anakaa naye. Jamani, Fahyma anapitia wakati mgumu kwenye penzi lake. Fahyma jamani, nilisema mimi hapa, Fahyma ametangaza ndoa mwezi nani, Rayvanny alitangaza ndoa atamuoa Fahyma mwezi wa 5. Pale alikuwa na mbemba bemba, alikuwa ananesa nesa, mbona ananesa nesa, alikuwa ananesa nesa ndugu zangu, ili asianguke, lakini hakuna ndoa. Fahyma penzi lake ni la moto mpaka la moto tena, muda na wakati wowote naweza mkaona chali chalia chalula. Yaani kaachwa Fahyma, sasa hivi anahangaika mwenyewe na maupatu yake, anahangaika na mabiashara yake, kaachwa yeye na vigoda ndani ya nyumba. Rayvanny ana mahusiano yake mengine mapya. Kwa hiyo tumuombee tu jamani Fahyma. Fahyma naye kakaa anasubiria ndoa. Hivi kwa nini napenda ndoa, masuala ya ndoa dada zangu? Wewe pambaneni kutafuta hela kwanza. Wanaume hao ndugu zangu, wanaume hao, wanaume zenu hao, wenzenu wanatafuta hela kwanza, wajipange life yenu. Na ndio maana juzi kafuta picha zote za Rayvanny, na hajafuta picha bali ameachieve picha, amezihifadhi, hataki ziwepo mpaka vuguvugu lao litakapoisha yeye na Rayvanny. Kwa hiyo dada zangu, fanyeni biashara. Ukiona mwanaume ana malengo ya kukuoa, kwani lazima unataka kumtoa mtoto wa watu bandama? Unataka kumuua ulisimali? Jamani dada zangu, fanyeni biashara, jiwekezeni. Kama umepata mtoto kama Fahyma, wekeza kwenye biashara, kuwa busy na biashara zako, mwanaume atakuumiza kichwa. Wanaume sasa hivi hawa maarufu ndo hawajamaliza, ndo kwanza wameanza alifu kwa ujiti, hata juzu ama hawajafika. Maana nacheka kama mazuri. Kwa hiyo ulikaa ukafurahia ndoa mwezi wa 5 alivyokuposta nataka ndoa, ndugu yangu, ndoa hakuna. Ndo kwanza na vitoto vibichi viziwa konzi ambavyo vimesimama hivi kama mwiba. Oh, Juma mie jamani, msipendi ndoa ziharibike, zivunjike, sipendi. Na hasa mkiwa na familia. Kwa hiyo Fahyma jamani, anapumulia gesi, anaishi na gesi chumbani. Muda wote linamlipukia lipu mama. Furaha yake haidumu masaa 24. Likikaa masaa mawili la tatu bwa, gesi limelipuka. Masaa mawili la nne pwa. Akicheka saa hizi jioni pwa. Kwa hiyo tumuombe dua. Tumuombe dua na malaika wa heri wamfuate, wampepee. Haya, ni hayo tu ndugu zangu. Nyinyi ng'ang'anieni ndoa, ng'ang'anieni ndoa, mwisho mje kufa. Muenda kwenye mandoa. Shughuli zenu. Kama hamna makwenu, mnajiweza, mnajua kutafuta hela. Kama mtu hataki kukuoa, achana nazo hizo habari za ndoa jamani. Mungu anakuepushia kila, anakuepushia mengi. Haya, Fahyma huyo, chanu chanua chanu.